Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu aga ni ile ile tu, kuweza kuunlock hizo information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. E bana, story kubwa ambayo inatrend katika mitandao ya kijamii ni ile video clip ambayo inamuonesha Q Chillah akiwa anamtolea uvivu mtu mzima Mwana FA. Nadhani kusogeze na matukio ambayo yapo katika video clip hiyo. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Ukishabonyeza maandishi ni mekundu yameandikwa subscribe, utaona yakibadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na utakuwa ukipata update zetu pale ambapo tutakuwa tukizi unlock. E bana, ikumbuke kabisa kwamba zimepita siku mbili toka msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye anafahamika kama Hamisi Mwinjuma, wengi wanafahamu kama Mwana FA, ameweza kujiunlock na kusema kwamba amekutwa na virusi vya COVID-19. Baada ya hivyo aliweza kujitangaza na kuwa anajizatiti na kusema kwamba hizi ni homa tu za kawaida, kwa hiyo aka kaugonjwa kasituogopeshe, ndio that. Kwa hiyo watu katika mitandao ya kijamii wameweza kuichukulia tofauti, na moja kati ya watu ambao wameweza kuichukulia tofauti ni msanii mwenzake, msanii mkongwe mwenzake, na si mwingine ni Q Chief Savimbi, au wengi wanamfahamu kama Q Chillah pia, Abubakar Katwila. Sasa Q Chillah, kuna clip ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii this time around ikimuonyesha Q Chillah alikuwa anaulizwa na huyo mtu. By the way, sitaweza kuwekea clip hiyo kutokana kwamba sijaishoot mimi na YouTube wanakuwa wanahitaji mtu tengeneze original content, kwa hiyo sitaweza kukuwekea clip hiyo, lakini moja kati ya vitu ambavyo natakiwa vifahamu ni kwamba Q Chillah katika clip hiyo amesema alichokifanya mtu mzima Mwana FA ni sawasawa na kile ambacho alikifanya Meja Kunta. Yani kwa hiyo amesema kwamba Mwana FA anataka kuambia kwamba Harmonize na yeye ana COVID-19 kwa sababu alishare mic moja yeye pamoja na mtu mzima Mwana FA, na Q Chillah akasema basi Mwana FA kama atakuwa na COVID-19 na mimi mwenyewe nitakuwa nayo kwa sababu nilishare mic moja na yeye pia katika uzinduzi wa album ya Afro East ambayo ilifanyika siku ya tarehe 14 maeneo ya Mlimani City. Kwa hiyo hii hapo ndio story kubwa ambayo inatrend katika mitandao ya kijamii, lakini Q Chillah ameendelea kumtolea uvivu na kusema kwamba ametumia kiki ya kitoto Mwana FA, na akamlinganisha Mwana FA pamoja na mtu mzima Meja Kunta. So kuna kama kwenye comment section kule kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa umecheki noma noma boom.